Yanga washusha fundi kutoka DR Congo. Bwana, klabu ya Yanga kwa mujibu wa taarifa ambazo zimepata kutoka kwa waandishi wa habari kutoka nchini DR Congo wamekamilisha usajili wa beki wa kushoto Chadrack Boka kutoka katika klabu ya FC Lupopo. Chadrack Boka anakuja kuchukua nafasi ya Joyce Lomalisa Mutambala. Bwana, kwa hivi Joyce Lomalisa Mutambala ndani ya Yanga mkataba wake unamalizika mwisho wa mwezi wa sita. Hivyo amebakiza mkataba wa mwezi mmoja kuendelea kuitumikia klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Na taarifa zinaeleza kwamba majadiliano ya mkataba mpya kati ya Joyce Lomalisa Mutambala pamoja na klabu ya Yanga kwa maana ya uongozi wa Yanga tayari yalishafanyika na kubainika kwamba Joyce Lomalisa Mutambala na Yanga mambo hayakwenda vizuri, kwa maana uongozi wa Yanga pamoja na Joyce Lomalisa Mutambala walishindwa kuwafikia makubaliano au mwafaka wa kuongeza mkataba mpya. Jambo hilo linatokana na kwamba Joyce Lomalisa Mutambala alikuwa anahitaji kupewa mkataba na uongozi wa Yanga wa miaka 2 mingine ili kuitumikia timu hiyo. Wakati huo huo, uongozi wa klabu ya Yanga wao uliweza kumuofa mkataba wa mwaka mmoja pekee kuweza kusalia ndani ya timu hiyo, jambo ambalo Joyce Lomalisa Mutambala ameligomea kwa kuwa mkataba wa mwaka mmoja unakuwa tofauti na wa miaka 2, na mipango ya Lomalisa Mutambala ni kupata mkataba wa miaka 2 ili aweze kupata pesa nzuri ya usajili kwa maana signing fee. Kwa hiyo mara baada ya uongozi wa Yanga kuona mambo ndivyo sivyo, wao wameamua kwenda nchini DR Congo, kama ambavyo ulimuona rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said alikuwepo nchini DR Congo kabla ya mchezo wao wa mwisho kucheza katika uwanja wa Chamazi Complex dhidi ya Kagera Sugar. Alikuwa nchini DR Congo ambapo huko alikutana na mmiliki wa klabu ya TP Mazembe Moise Katumbi, lakini pia aliweza kukutana na baadhi ya wachezaji ambao wameweza kukipiga ndani ya klabu ya Yanga. Lakini mambo makubwa ambayo yanafahamika akiwa huko DR Congo ni kwamba anataka kukamilisha usajili wa baadhi ya nyota akiwemo huyo Chadrack Boka, ambapo inaelezwa kwamba klabu ya Yanga amefikia makubaliano na beki wa kushoto wa FC Lupopo Chadrack Boka mwenye umri wa miaka 24. Beki huyo mwenye sifa kubwa ya kumwaga maji kama Joyce Lomalisa Mutambala, lakini akiwa na uwezo wa kufunga mabao kwa kupiga mashuti, hasa mguu wake wa kushoto ukiwa na uwezo mkubwa wa kupiga mashuti, lakini pia kupiga zile faulo kama ambavyo wanapiga Stephane Aziz Ki. Hivyo Yanga tayari taarifa kutoka nchini DR Congo zinasema kwamba wameshakubaliana kwa makubaliano ya awali baina ya Yanga pamoja na beki huyo na uongozi wa beki huyo unaomsimamia Chadrack Boka kwa ajili ya kujiunga Yanga, na mkataba wa awali ambao amepewa ni miaka 2, na beki huyo amekubali kumwaga wino kuitumikia klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Hivyo msimu utakapomalizika kwa ajili ya maandalizi ya msimu unaokuja, kama mambo hayatabadilika, basi utamwona Chadrack Boka akiweza kujiunga na klabu ya Yanga na kuitumikia klabu ya wananchi, ambapo ukiachana na Joyce Lomalisa Mutambala ambaye anahitajika kuondoka, yupo Nickson Kibabage. Hivyo Chadrack Boka kama atatua ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, basi atashirikiana vyema na Nickson Kibabage kama ambavyo alikuwa anashirikiana na Joyce Lomalisa Mutambala ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Lakini ukiachana na mambo hayo, ukiachana na Chadrack Boka, pia klabu ya Yanga ipo katika nafasi nzuri ya kuweza kuwasajili wachezaji wengine ambao wanakipiga katika klabu ya TP Mazembe, lakini pia na wachezaji wengine ambao wanakipiga katika vilabu vingine ambavyo Engineer Said aliweza kusafiri kuelekea nchini DR Congo kwa ajili ya kufanya usajili wa maana ndani ya timu hiyo. Afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Kamwe ameweka wazi kwamba usajili wa Yanga kwa ajili ya kuelekea msimu unaokuja utakuwa ni usajili babu kubwa ambao utaweza kusumbua vilabu vingine vingi kweli kweli, kwa kuwa watasajili wachezaji wa maana na wa kueleweka.